And the Kenyan County Assembly of Taita Taveta has unearthed what is claimed to be a grand scheme of corruption involving the loss of nearly 600 million shillings at the hands of senior county government officials. The assembly, while holding a special sitting to vet county executive officers under Governor John Mruttu's administration, claimed there was misappropriation of funds. The county secretary Patrick Meso and the procurement and tenders officer Joseph Njenga admitted to the council that corruption was rife at the county office. The assembly threatened to table a censure motion against Governor John Mruttu over the crisis of corruption.
Do you agree there is corruption in the procurement and tender system? Yes or no?
Yes.
You say that there is a delay. That is why you transferred all these monies to devolution. Just imagine, without seeking for permission. This is what you have done. How horrible is that? You knew there was an assembly that must allow you to take any expenditure or to do whatever you have tried to do. Look at what you did. You just transferred the monies or the departments, you took it to devolution. What is the work of these technical people?
Tukitaka kuinterrogate watu hapa kidogo wanafanyiwa reshuffling. Nakumbuka bwana majority vile umesema, wakati tulitaka ku impeach CCs kidogo tukasikia kesho yake ndio anakuwa reshuffled. Haya, tukitaka kuinterrogate kidogo wanapigwa transfer ili aje mtu mpya, maana aambiwe hata ajui kitu. Kwani handing over haifanyiki? Mimi niliwaambia nilipigania serikali hii tofauti, niliwaombea kura, lakini sasa hii niko kinyume sana, kwa sababu mnaona you cannot deliver, ni kucheza na akili zetu sisi Wataita tumechoka, na tunasema we cannot entertain anybody. Tulikupatia ufanye kazi, sio kwenda kuweka watu mpaka utoe directives kwa CS. Hata tutakuua CS na mawaziri bure, lakini watu wako mwapata directives, na kwa sababu nyinyi mwatetemeka, mwamwogopa, sasa ndio maana sasa mambo yanaharibika.